Bwana wanangu Bongo24 as usual, mzee wangu mimi na hii ni House of All Exclusive Stories. Niko na manager Jose Mipango. Tupiga naye story mbili tatu kuhusiana na music industry na masuala yake ya management. Ni aje maji Jose?
Fresh, inakuwaje?
Mkaa.
Kama kawaida.
By the way, ni white party uko white.
Yes, kama kawaida.
Vizuri.
Yes.
Kumbukumbu zangu za mwisho kwenye ngoma ya Hawaniwezi ya Harmonize, mwisho nataja jina lako kule bwana, wapelekee salamu. Salamu gani zile?
Ah, salamu tu ya kwamba sasa hizi tunajitambua kama alivyosema yeye.
Sasa hivi tunajifahamu. Sasa ilikuwa
Yes, kati ya kila kitu ambacho tunaendelea kukifanya, basi watu waelewe kwamba tunachokifanya tunakijua. Yaani hatufanyi tena kama wanavyofikiria watu, wanakuwa watu wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo chochote ambacho wanakiona basi tunachokifanya tunakielewa. Hata kama wao wanafanya kwa kuhisi hatuwezi kujua chochote, basi sisi tunakijua, na salamu nafikiri zitakuwa zimefika kwa sababu ngoma imeenda kama unavyoona wewe. Yes.
ambacho kimenishtua zaidi ni kwenye lile chupa mwisho kuna karatasi ya barua inapelekwa hivi, alafu then wakati anayepokea director Kene ni kimakasiriko zaidi, nikasema hizi salamu mbona kama zina makasiriko?
Kwa watu ambao wanafikiri labda hatujitambui. Kwa hiyo wakishapata habari ya kwamba sisi tunajitambua, of course huwezi kufurahia. Yaani kama ni wewe huwezi kufurahia shughuli zetu, basi ikikufikia utamind tu. Kwa hiyo kama wewe utamind, basi utakuwa na mind kila siku, kwa sababu tunafanya vitu vikubwa ambavyo kila siku tunataka tufanye zaidi ya jana. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una mind, basi kila zitakapokufikia tu wewe utakuwa lazima uchukie.
Kabisa. Kipi ni sio sahihi kwenye mambo ambayo yanazungumziwa kuhusiana na Konde Gang ambayo ni ya kuharibu au kuchafua upepo?
Chochote mtu anachokiongea kwa upande wake ni sahihi, kwa sababu wakati unazungumza hujui yeye atakipokeaje. Kwa hiyo una ruksa ya kuongea chochote. Ila sisi kama tutaona hichi hapa kitu hatujakimind tutakuonesha. Kama hatujakimind, kama itaonekana hakuna sababu ya kuzungumza pia hatutazungumza. Kwa hiyo una enjoy tuna ambacho unakizungumza. Sisi tushazoea vitu kama hivyo.
Harmonize amesema bwana, this time around Basata baada ya kutangaza kuwa ata release hii ngoma yake ya remix pamoja na Ruger, akasema Basata sija akatokea msimu uliopita bwana, kuhusiana na masuala ya collaboration. Nikasema inawezekana kwenye zile tuzo kuna mambo yalitokea kidogo, Harmonize pia hakuridhishwa nayo, akasema mbona kama kwa nini mimi nakula tuzo moja wakati tumefanya mengi vitu vizuri. Kitu gani ambacho nahisi kirekebisho this time kwenye tuzo za sasa hivi? Harmonize next time aseme oya, Basata mmetisha.
Anayestahili apewe akiwa anastahili. Asipewe kwa sababu tunataka tu balance game kwamba huyu atajisikiaje vibaya kwa sababu labda ana support serikali au ana support BASATA. Tusipeleke mziki kwa hivyo, kwa sababu utampa mtu ambaye hastahili, ila kwa sababu tu alikusupport sehemu yako unamuonyesha kwamba shukrani zangu ni hizi. Kwa hiyo ifike hatua tupeleke mziki jinsi ambavyo inatakiwa. Mtu anayestahili kupata apate. Tusibalance kitu kwa sababu huyu ananisupport mimi. No. Na hivyo vitu waga vinaonekana, yani inaonekana kabisa kwamba hapa wanajaribu kubalance, huyu asijisikie vibaya kwa sababu labda atushika mkono, atusupport hivi na hivi na no. Tunapofanya kitu kwa kujua kwamba hichi ni ambacho mtu anastahili, mtu mwingine ajifunza, anaamini kwamba mimi nifanye kizuri kwa sababu nitapata ambacho nastahili. Lakini ukimpa tu hata ambaye hajastahili ni kwa sababu tu anakusupport, basi umjengi, unamharibu kwa sababu amini nitakapokusupport wewe hata kwa kidogo changu mimi nitapata hata kikubwa. Kwa hiyo nataka tufanye kitu kinachostahili, yani tumpe anayestahili, ile ambaye yule ambaye anaona kabisa sijapata afanye anachotakiwa kufanya ili apate ambacho anastahili. Yes.
Oktoba tutegemee surprise gani kwenye wasanii ambao watabi released? Mziki gani? Bongo Flava, hip hop, singeli, reggae, nini?
Kila mziki unaopendwa, yani mziki wote umetoka wapi wapi wapi, ukiwa unapendwa msanii anaweza akafanya. Yaani ili mradi tu ni mziki ambao unapendwa. Yaani ukiona kitu mtu hata anafanya ujue hicho kitu anakipenda, kiwe cha kwetu kisiwe cha kwetu, ili mradi ni kitu ambacho kinaonekana kinapendwa, mtu afanye. Yes.
Ila sasa hivi mnaishije na shemeji yenu mpya maisha?
Hakuna hiyo yeye anaishi naye ni yeye. Yeye ndo anaishi naye.
Mashemeji lazima muwepo.
Yeye ndo anaishi naye, anapofurahia yeye, hata mwingine asipofurahia haina maana. Yaani mimi nisipofurahia haina maana, mradi yeye anafurahia.
Big shout out to you manager.
Na yeye manager. Okay.
Asante manager, asante.